Yanga na Mayele wameingia kwenye mvutano mkubwa sana. Hatima ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kuondoka au kuendelea kuitumikia Young Africans msimu ujao inatarajiwa kujulikana Jumatatu ijayo. Kiwango kilichoonyeshwa na Mayele msimu huu ambapo aliiwezesha Young Africans kutetea makombe yake yote na kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika kimeonekana kuzivutia klabu kutoka mataifa mbalimbali zikitaka huduma yake. Mayele aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo alifunga mabao 17 akifungana na Saido Ntibazonkiza wa Simba, lakini pia aliibuka mfungaji bora wa kombe la CAF kwa kufunga mabao 7 na kuisaidia Young Africans kufika fainali ya michuano hiyo ya pili kwa ukubwa ngazi ya klabu Afrika. Akizungumzia mustakabali wake, mfumania nyavu huyo wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC alisema mpaka Jumatatu itajulikana kama nasalia ama naondoka Young Africans. Nina kikao na uongozi wa timu Jumatatu. Nadhani baada ya kikao hicho kila kitu kitajulikana, lakini niseme ukweli, mimi bado ni mchezaji wa Young Africans kwa sababu bado nina mkataba wa mwaka mmoja, na hata kama mafanikio na umaarufu niliokuwa nao ni Yanga ndiyo wamenipatia, kwa hiyo siwezi kuwadharau, alisema hivyo Fiston Kalala Mayele. Alisema kama ikitokea wameshindwana na uongozi wa Yanga ataondoka na kwenda kujiunga na timu nyingine nje ya Tanzania, na anafanya hivyo kwa kulinda heshima kwa viongozi na mashabiki wa Young Africans. Nimekuja hapa nikiwa sijulikani, lakini klabu imenipokea vizuri, viongozi na mashabiki wakanipa ushirikiano wa kutosha. Tumeishi kama ndugu, nina furaha kuwa Yanga, ila acha tuone kikao cha mwisho tutafikia wapi, kama nitabaki au nitaondoka, alisema hivyo mfumania nyavu Fiston Kalala Mayele. Katika kikao cha mwisho kinaelezwa kuwa Young Africans walimpa Mayele ofa ya mshahara wa dola 12,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 28 za Kitanzania kwa mwezi, lakini Mayele na wakala wake wanataka mkataba wa mwaka mmoja kwa mshahara wa dola 15,000 ambazo ni zaidi ya milioni 35 za Kitanzania kila mwezi. Katika hatua nyingine, Young Africans ilitoka sare ya bila kufungana na Nyasa Big Bullet katika mchezo wa kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Malawi Lilongwe, na Fiston Kalala Mayele hakuonekana katika mchezo ule. Mambo ni mazito kwelikweli. Je, wana wa Jangwani watafanikisha kumbakisha mfumania nyavu Fiston Kalala Mayele ambaye tayari macho ya vilabu vingi barani Afrika yamekuwa yakimtazama, hata bara la Asia wanamtambua vema Fiston Kalala Mayele kwa talanta yake ya kufumania nyavu bila ya matata kabisa. Wanajangwani wanatakiwa waweke dau la dola 15,000 ambalo ni sawa na milioni 34 ili Fiston Kalala Mayele aendelee kuwapa huduma wanajangwani, waendelee kutetema kama ambavyo imezoeleka. Hakikisha unaungana nasi wakati wote kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Yanga na Mayele wameingia kwenye mvutano mkubwa sana. Hatima ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kuondoka au kuendelea kuitumikia Young Africans msimu ujao inatarajiwa kujulikana Jumatatu ijayo. Kiwango kilichoonyeshwa na Mayele msimu huu ambapo aliiwezesha Young Africans kutetea makombe yake yote na kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika kimeonekana kuzivutia klabu kutoka mataifa mbalimbali zikitaka huduma yake.
Mayele aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo alifunga mabao 17 akifungana na Saido Ntibazonkiza wa Simba, lakini pia aliibuka mfungaji bora wa kombe la CAF kwa kufunga mabao 7 na kuisaidia Young Africans kufika fainali ya michuano hiyo ya pili kwa ukubwa ngazi ya klabu Afrika. Akizungumzia mustakabali wake, mfumania nyavu huyo wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC alisema mpaka Jumatatu itajulikana kama nasalia ama naondoka Young Africans. Nina kikao na uongozi wa timu Jumatatu. Nadhani baada ya kikao hicho kila kitu kitajulikana, lakini niseme ukweli, mimi bado ni mchezaji wa Young Africans kwa sababu bado nina mkataba wa mwaka mmoja, na hata kama mafanikio na umaarufu niliokuwa nao ni Yanga ndiyo wamenipatia, kwa hiyo siwezi kuwadharau, alisema hivyo Fiston Kalala Mayele. Alisema kama ikitokea wameshindwana na uongozi wa Yanga ataondoka na kwenda kujiunga na timu nyingine nje ya Tanzania, na anafanya hivyo kwa kulinda heshima kwa viongozi na mashabiki wa Young Africans. Nimekuja hapa nikiwa sijulikani, lakini klabu imenipokea vizuri, viongozi na mashabiki wakanipa ushirikiano wa kutosha. Tumeishi kama ndugu, nina furaha kuwa Yanga, ila acha tuone kikao cha mwisho tutafikia wapi, kama nitabaki au nitaondoka, alisema hivyo mfumania nyavu Fiston Kalala Mayele. Katika kikao cha mwisho kinaelezwa kuwa Young Africans walimpa Mayele ofa ya mshahara wa dola 12,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 28 za Kitanzania kwa mwezi, lakini Mayele na wakala wake wanataka mkataba wa mwaka mmoja kwa mshahara wa dola 15,000 ambazo ni zaidi ya milioni 35 za Kitanzania kila mwezi. Katika hatua nyingine, Young Africans ilitoka sare ya bila kufungana na Nyasa Big Bullet katika mchezo wa kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Malawi Lilongwe, na Fiston Kalala Mayele hakuonekana katika mchezo ule. Mambo ni mazito kwelikweli. Je, wana wa Jangwani watafanikisha kumbakisha mfumania nyavu Fiston Kalala Mayele ambaye tayari macho ya vilabu vingi barani Afrika yamekuwa yakimtazama, hata bara la Asia wanamtambua vema Fiston Kalala Mayele kwa talanta yake ya kufumania nyavu bila ya matata kabisa. Wanajangwani wanatakiwa waweke dau la dola 15,000 ambalo ni sawa na milioni 34 ili Fiston Kalala Mayele aendelee kuwapa huduma wanajangwani, waendelee kutetema kama ambavyo imezoeleka. Hakikisha unaungana nasi wakati wote kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.